Nilikuwa naomba kushare na wewe kitu kimoja ambacho nimekiona kwa hapa German kwenye mji ambao unaitwa Potsdam, ambapo mimi ndo nipo kwa kipindi chote hichi ambacho niko huku Ujerumani. Kwa nilivyoambiwa, Potsdam ni kama mji fulani hivi una kautajiri fulani. Sasa kuanzia Ijumaa waliruhusu swala la restaurant kufunguliwa, kwa maana ya watu kwenda kujipatia vyakula kwa kuzingatia social distance, yani ile nafasi kati ya mtu na mtu. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo nimeviona na nimependa kushare na nyinyi kama Watanzania wenzangu ili tuweze kujifunza katika moja kati ya silaha za mapambano haya ambayo tunapambana na Corona, ni kwamba wameruhusu. Ndio, kuna wale ndugu zangu ambao wanapenda kupiga vilaji kidogo, kwa maana ya vinywaji ambavyo ni vikali na visivyo vikali, na wanapenda kukaa, walimisi sana kukaa sehemu hizo za restaurant. Masharti yaliyopo ambayo yametolewa na nimeyaona ni kwamba unaruhusiwa kuingia na kukaa, alafu unaruhusiwa kunywa unachokinywa, lakini baadhi ya restaurant haziruhusu mtu kukaa ukanywa zaidi ya masaa mawili. Yaani baada ya masaa mawili wewe amsha zako ili uweze kuwapa nafasi watu wengine pia waweze kuingia. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao nimeuona kuanzia Ijumaa, na uzuri ni kwamba iliruhusiwa na ilikuwa ni weekend sasa. Umeona, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa hiyo watu wanazingatia hiyo kwa kuzingatia pia kujikinga zaidi, kwa maana ya barakoa muda mwingi pamoja na kunawa mikono na sanitizer. Ni kitu ambacho watu walikimiss kwa muda mrefu. Ukiangalia watu walimiss kwa muda mrefu kwa sababu ilikuwa ni unachukua kinywaji unaenda kukinywea nyumbani, unachukua chakula unaenda kilia nyumbani. Lakini this time kwa Potsdam hapa German wameruhusu kwamba bwana, wewe ingia kwenye hiyo restaurant, piga msosi wako, piga kinywaji chako. Lakini ndio hivyo, baadhi ya restaurant haukai zaidi ya masaa mawili. At least maisha yanaanza kurudi pale ambapo yalikuwa yanaendelea, yani maisha yanarudi yale ya kawaida kama ilivyokuwa mwanzo, sio kama ile lockdown kabisa kwamba bwana hapa hivi na hivi na hivi na hivi, hapana. Lakini pia hata bado baadhi ya sehemu nyingi kama vile supermarkets, maduka ya dawa, mnaingia kwa awamu, yani hawaruhusu ule wingi sana wa watu kwa ajili ya kuzingatia ile nafasi ya mtu mmoja kati ya mtu mmoja na mwingine. Kwa tushukuru Mungu na tunashukuru pia kauli ya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli baada ya kusema kwamba bana vitu inabidi viendelee. Kwa hiyo hata mimi huku pia najifunza kuona kwamba kumbe na huku pia vitu inabidi viendelee, maisha inabidi yaendelee yale yale. Kwa hiyo hiyo ndio issue ambayo nimeamua kushare na wewe John Jackson, vizuri kabisa kutoka hapa Potsdam, German. Mimi naitwa Casto Dickson, mzee wa kutoka kwenye C's Kitaa ya Clouds TV.